Asubuhi ya leo nina ujumbe mfupi, tutasoma mstari mmoja katika Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Paulo anasema hivi: nami niliaminilo ndio hili. Unasikia? Anasema lile ninaloliamini ndio hili. Anasema ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Nirudie tena. Asema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye ambaye ni nani? Ni Yesu, aliyeanza kazi njema katika mioyo yenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Mstari huu ni mdogo, lakini una ujumbe mkubwa juu ya kazi njema ambazo Mungu anafanya katikati yetu. Kwa ujumla wote, ni Mungu ambaye huwa anaanzisha kazi. Ni Mungu ambaye anaanzisha kazi kwa mwanadamu. Lakini si kwa mwanadamu tu. Kila kitu tunachokiona hapa ni Mungu ambaye ameanzisha. Kama ni wokovu ambao umepokea ndani yako, ni Mungu ameanzisha ndani yako, si kwa juhudi yako. Kama umeponywa, ni Mungu ambaye ameanzisha kazi. Kama tunafanya kazi ya injili mahali hapa, kama tunajenga, kama tunafanya kitu chochote, ni Mungu ambaye anatia kitu ndani yetu, anaanzisha. Kwa hiyo anasema ndimi Mungu. Anasema hapa, anasema kwamba, anasema nami niliamini ndio hili. Anasema mimi naloamini ndio hili. Yeye ambaye ndiye Yesu, anasema kwamba yeye ambaye ndiye Yesu aliyeanzisha kazi njema. Anasema Yesu anapoanzisha kitu, anaanzisha kazi njema. Ni kazi njema ambayo Yesu anaanzisha. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anaanzisha kazi njema. Mungu haanzishi kazi za ovyo ovyo. Mungu haanzishi kazi mbovu. Mungu haanzishi kazi mbaya. Mungu anaanzisha kazi njema. Ndio maana Paulo anasema ninaloliamini mimi, ninalo kwa habari mimi, huyu Yesu ambaye ameanzisha kazi njema ndani yenu ana uhakika wa kuikamilisha. Wakati tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, tunasoma Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaumba ardhi, na mara zote alipomaliza uumbaji mmoja alisema, akaangalia, akasema ni kazi njema. Pamoja. Kila wakati ambapo Mungu alikuwa na akimaliza kazi, alipogawanyisha maji, akatenganisha maji na aliposema iwepo anga na jua viwepo, alipomaliza hiyo siku ya kwanza akasema na kazi njema. Alipoleta mimea ikaota, alipomaliza akasema ni kazi njema. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo mara 7, Mungu anasema kwamba kila kitu alichokiumba kilikuwa chema. Kwa kusummarize mstari wa 31 wa kitabu cha Mwanzo, anapomalizia kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31 anasema hivi, ule mlango wa kwanza 31 anasema Mungu mstari wa 31 anamalizia, alipokuwa amemaliza uumbaji, anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Nasikia akasema natazama ni chema sana. Na anasema hivi kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo ile siku ya sita anazungumza kwamba alipoumba kila kitu, vyote ambavyo Mungu anaumba ni vitu vyema. Mungu anafanya vitu vyote vyema, anafanya vitu vyote katika ukamilifu. Na ndio maana anasema kwamba aliposema pale Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo Mungu ameumba, alipoumba vilikuwa vyema. Kwa hiyo mara saba katika mlango huu anasema kila kitu alichokiumba baada ya kukiona, Mungu akasema kwamba hiki kitu nimekiumba ni chema sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho alikiumba Mungu kilitimiza makusudi yake na mapenzi yake. Kila kitu alichokiumba alikiumba kwa kusudi na kikatimiza mapenzi yake ambayo amekiumba kwa hiyo. Lakini tukisoma mlango wa pili na watatu na kuendelea, tunaona baada ya dhambi, baada ya anguko, kila kitu chema kikaharibika sura. Kwa ajili ya dhambi ilipoingia ulimwenguni, vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vyema ambavyo Mungu alisema vikaharibika sura. Uwema ule haukuanza kuonekana tena. Na ndio maana tangu wakati huo, bila ya kurudi na kugundua kwamba mtu arudishe maisha yake kumpenda Mungu na kumtumikia, asipotambua hivyo, mambo ya watu wengi ni hovyo hovyo, ni mabaya, ni mambo ambayo hayana matumaini. Lakini tunaona hapo mwanzo Mungu vitu vyote alivyoumba vikiwa vitu vyema. Sasa nizungumze na wewe asubuhi ya leo, nizungumze na kanisa. Huu mstari wa kututia moyo sisi ambao tumeanza safari ya kumtumikia Mungu, sisi ambao tumeamua kumtii na kumfuata, sisi ambao tumeona wema wake kwa sehemu fulani, tumeona wema wake, tumeona akiokoa, tumeona akitusamehe, tumeona akituponya, tumeona akitusikia maombi yetu. Anatuambia kwamba, kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kila kitu ambacho huwa anaanzisha, kila kitu ambacho Mungu anafanya nini? Anaanzisha. Safari yoyote ambayo umeianza huwa anaikamilisha. Haleluya. Kila kitu ambacho umeanza, kama umeanza katika wokovu, kama umeanza kumtumikia Mungu, kama umeanza katika huduma mbalimbali, kama umeanza kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu, kama hapa tumesimama kama kanisa, tumeamua Mungu asimame upande wetu, yeye ambaye ameanzisha, tunaanza pamoja naye katika mwaka huu, kazi ambayo ameanzisha anaikamilisha. Kwa sababu kazi ambayo anasema ameanzisha ndani yetu, kazi iliyo njema. Kwa Mungu akianza kazi haiko nusu nusu. Tupo pamoja? Huwa anapita huko mjini huko, naona kuna watu walikuwa na nia njema ya kujenga majumba, lakini yamebaki mapagale. Tupo pamoja? Wameshindwa kufanya nini? Kumaliza. Nataka asubuhi ya leo uchukue ujumbe huu kwamba kazi ambayo ameanzisha ndani yangu anataka kuikamilisha. Haleluya. Anataka akamilishe. Nilipookoka nilianza kwa spidi kubwa hiyo miaka nilipokuwa kijana. Nikasema kwamba je, nitaendelea kumpenda Yesu mpaka maisha yangu yote? Maana niliona vijana wengine wanaanza safari wanaishia katikati. Niliona watu wengi ambao wameanza safari ya kumtumikia Mungu au kuishia, wanasema wameamua kuokoka na kumfuata Yesu, wamekata tamaa. Sasa mimi nikajiuliza, nimesema mimi nitaendelea mpaka muda mrefu? Ilikuwa inanisumbua kwa sababu kile ambacho nilikuwa nimepokea, niliona kinafaa, Niliona msamaha wa Mungu. Mungu alifanya kazi njema katika moyo wangu. Niliona Mungu amenisamehe. Niliona Mungu ameleta furaha ndani ya moyo wangu. Niliona kwamba yale nilikuwa nafanya ya ovyo ovyo Mungu ameyaondoa. Kwa hiyo maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kumtegemea Mungu kwangu ilikuwa nataka niendelee nayo. Sasa nikasema nitaendelea, nikiwaangalia wengine ambao hawakuendelea. Sasa nasema nitaendelea. Wakati ambapo nimekata tamaa, ndipo mtu mmoja akanipa tracts kiliandikwa pale juu, akasema, tazama niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Nikasoma pale, nikasema oh! Mlango mstari huu unapatikana katika Mathayo 28, Mathayo mlango wa mwisho 28, ule mstari wa mwisho Yesu anasema kwamba tazama niko pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Katika nyakati ambazo kesho wewe huelewi itakuweje, katika nyakati ambapo huelewi itakuweje mwaka kesho, inawezekana unapita mambo mengine huyaelewi vizuri, lakini umeamua kumfuata Yesu, umeamua kumtegemea Yesu, unasema itaisha, itakuweje huko mbele. Inawezekana wewe ni kijana, inawezekana ni mtu mzima, unasema maisha yangu yatakuweje, itakuweje kesho, kesho itakuweje? Haleluya! Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, yeye ambaye ameanzisha kazi njema ndani yako, kazi ya wokovu ambayo Yesu ameanzisha ndani yako ni kazi njema. Haleluya! Kazi ya wokovu ambayo ameanzisha ndani yako ni kazi njema. Kwa sababu nimesema kwamba kila kitu ambacho anaanzisha Mungu, Mungu ndiye anaanzisha kazi ndani yetu. Haleluya. Unaweza kuona uko hapa, sio kwamba uko hapa kwa sababu umekuja kwa hiari, ni kwa sababu Mungu amekuita, ni kwa sababu Mungu amekuita, ni kwa sababu Mungu amekuleta, ni kwa sababu Mungu ana makusudi makubwa mapana kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango mkubwa kabisa juu ya maisha yako. Oh, wakati mwingine shetani huwa anaona tuone hivi, tunaona pafupi pafupi namna hii, tuna pamoja. Anataka tuone kidogo kidogo hapa tulipo, lakini nataka kusema kwamba Mungu kwa kila mmoja wetu, haleluya, kwa kila mmoja wetu, usijichanganye hapa na watu wengine, wewe peke yako. Mungu anapokuona, haleluya, anaanzisha kazi njema ndani yako. Kazi njema hii ni kazi ya wokovu ambayo amekupa, haleluya. Kazi njema nyingine anaanza katika kanisa, kama kanisa kwa ujumla, anaanza analipa huduma mbalimbali, ameanzisha kazi njema kwa ajili ya kanisa. Hiyo kazi njema tunatakiwa kuishikilia, haleluya. Tumeona mkono wa Mungu mwaka uliopita, haleluya. Tumeona matendo ya Mungu mwaka uliopita. Tumeona Mungu akifungua watu, tumeona Mungu akiponya watu, tumeona Mungu akiokoa watu mwaka uliopita. Hiyo ni kazi njema ambayo Mungu ameianzisha. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na wasiwasi kwamba itakuweje kesho, itakuweje mwaka kesho, itakuweje kesho ifuatayo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Paulo anasema kwamba lile ninaloliamini, haleluya. Anasimama anasema ninaloliamini, yeye ambaye ameanzisha kazi njema ndani yenu anakamilisha. Mungu anapenda kukamilisha kazi njema aliyoanzisha maisha yako. Sijui uko hapa unasema itakuweje, sijui watoto, itakuweje wokovu wangu, itakuweje hivi hivi hivi. Asubuhi ya leo nataka usiwe na majibu mepesi, usiwe na mambo ya wasiwasi. Hili neno la Mungu linakuja kwako kukuimarisha, kukutia nguvu, kukujasirisha kwamba Mungu anapoanzisha kitu haachi nusu nusu. Haleluya. Nimesema ukitembea mjini kuna mapagare, ukitembea kwa watu kuna kazi ambazo hazijaisha, hazijakamilika. Nenda huko watu wengi hawajakamilika, hazijakamilika, hazijakamilika. Lakini yeye ambaye ni Mungu, ambaye ameacha kazi ndani yako, anapenda kukamilisha kazi. Haleluya. Anapenda kukamilisha kazi, lakini anakutaka kitu kimoja tu. Haleluya. Ili aweze kukamilisha kazi njema aliyoanzisha ndani yako, anataka kitu kimoja. Anataka, hebu sema uaminifu. Anataka auone uaminifu ndani yako. Haleluya. Uaminifu maana yake nini? Uaminifu ni kushikilia. Hebu sema ni kufanya nini? Kile ulichokiamini. Hebu sema, hebu shika mkono namna hii. Ni kufanya nini? Kama nilivyoshikilia hapa. Haleluya. Imani ambayo nimesimamia. Haleluya.
Ije mvua, lije jua, ije baridi, upo upepo, iko kitu chochote kinachoweza kuja, lakini mimi nafanya nini? Haleluya! Nashikilia. Paulo alisema maneno haya, anasema namjua ninayemwamini na ninasadiki kwamba aweza kukilinda kile alichoweka ama ndani yangu. Haleluya! Kwa hiyo kile ambacho hujapokea, unaweza kuwa hujapokea vitu vingi, haleluya, lakini kile ulichokiamini, umeamini kwamba Yesu ni Bwana, haleluya. Nataka niseme unapokuwa mwaminifu katika imani hiyo kwamba nitakuwa mwaminifu, haleluya, nitakuwa mwaminifu katika lile alilosema, nitakuwa mwaminifu katika lile alilonena, kwa sababu yeye aliahidi, haleluya, yeye aliahidi ni mwaminifu. Utashikilia. Ukishikilia hivyo, nimesema lije jua, ije mvua, ije baridi, uje upepo, vyote nasema nitashikilia. Wakikuuliza, wewe mama unapitia majaribu haya, utaendelea? Anasema nitafanya nini? Wewe dada, kuna mtikisiko umeingia nyumbani kwako, utaendelea? Unafanya nini? Nitaendelea. Wakikuuliza sababu gani unaendelea? Unasema kwa sababu yeye Yesu ambaye amefanya nini? Ameahidi na ameanzisha kazi njema katika maisha yangu. Ndio anafanya nini? Amesema atakamilisha. Haleluya. Nimesema kwamba kuishi wokovu sio kwa nguvu yako, kushinda majaribu si kwa nguvu zako, kufanya mambo mbalimbali. Haleluya. Kwa mfano hapa tumeanza kazi njema mahali hapa, Mungu ametusaidia. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tukamilisha. Haleluya. Katika shughuli zote tunazofanya, ninamwamini Mungu wangu ameanzisha kazi njema katika maisha yetu, atakamilisha. Kwa sababu kile anachokianza anafanya nini? Anakimaliza. Mungu haishi nusu nusu kwamba nimeishia hapa hapa. Tupo pamoja. Kuna watu fulani walikuwa wanafanya kazi kwa mashirika ya Kimarekani. Alipokuja rais huyu amekata ghafla, anasema siendelei tena. Tupo pamoja. Yeye ni nani? Kwa hiyo wale watu wanahangaika, amekata misaada. Tupo pamoja. Ni mwanadamu. Lakini Mungu tukibaki kwa waaminifu, anasema ile kazi njema ambayo ameianzisha ndani ya maisha yetu anaikamilisha. Nampenda Mungu ambaye anakamilisha kazi yake. Tena anasema mpaka Kristo atakapokuja anaikamilisha kazi yake. Haleluya. Nataka asubuhi ya leo uangalie maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekuwa akikusaidia. Unaona kama hajakamilika. Upo hapa binti, unaona kwamba mambo hajakamilika. Upo hapa kijana, unaona kama mambo hajakamilika. Lakini moja, kwa sababu umempokea Yesu. Kwa Yesu kuna ahadi nyingi. Haleluya. Ameanzisha kazi njema ndani yako. Usiwe na wasiwasi. Neno la Mungu linasema kwamba ataikamilisha. Haleluya. Haleluya. Ataikamilisha. Kama nilivyosema, Mungu anaanza kazi kwa mtu, huwa anaanzisha kazi njema. Tuchukue kama mfano wa Daudi. Alikuwa kijana mdogo tu, anachunga mifugo. Mchungaji ana huko ndio kazi yake. Na alikuwa kijana wa mwisho katika watoto wa Yese. Yuko maporini huko. Lakini Mungu alifanya nini? Alimuona, akataka kuanzisha kazi njema kupitia mtu huyo. Haleluya. Akamchukua Daudi huko. Siku moja akaja kuhani. Kuhani yule akaja akasema, nataka uniletee Yese, niletee watoto wako wote pamoja. Niletee watoto wako wote. Wakaja kaka zake 7. Akasema umemaliza? Akasema kako kachungaji fulani kako huko. Nataka akasema basi kalete hako hako. Lakini yule Samueli aliyekuwa anataka kuweka mafuta aliona majamaa yalikuwa na afya makubwa marefu. Lakini ndio maana Samueli akasema kwamba Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
Mungu huwa anaangalia tofauti. Kwa hiyo tunaona kwamba akachukuliwa Samueli, akamchukua yule kijana, wakasema leteni, wakaenda kumuita mchafu mchafu pale. Akafika mbele ya Samueli. Samueli alikuwa na pembe imejaa mafuta. Haleluya. Imejaa mafuta. Anataka kuanzisha kazi njema kwa nani? Kwa Daudi, kwa Daudi. Haleluya. Anataka kufanya nini? Anataka kuanzisha kazi njema kwa nani? Kwa Daudi. Haleluya. Kama nilivyosema, ni Mungu ambaye anaanzisha kazi. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba akasema piga magoti. Kale katoto ka bwana mdogo kachungaji kafanya nini? Akapiga magoti. Alipofika magoti akamiminiwa mafuta. Kuanzia hapo Daudi akawa mtu mwingine. Mungu akawa ameanza kazi njema katika maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo kutoka pale hakuishia hapo. Haleluya. Hakuishia kumtia mafuta. Hebu mwambie Mungu aliponifikisha hajaishia hapo. Haleluya. Mwambie Mungu aliponifikisha, inawezekana umeokoka na mwaka mmoja au hata kanisa linajiona liko hivi. Mungu hajaishia hapo. Hebu niambie, hebu anza kuona tofauti sasa. Haleluya. Kazi anazoanzisha Mungu ni njema mno. Haleluya. Na zinaenda hatua kwa hatua. Hebu sema fanya nini? Hatua kwa nini? Hatua kwa hatua. Usifike kusema nimefika hapa. Haleluya. Hata kama ni mzee, umwambie bado sijamaliza. Haleluya. Kuna nafasi tena ambayo Mungu anataka chukue, niendelee mbele, kwa sababu Mungu ninayemtumikia ni Mungu anaanzisha kazi njema. Haleluya. Kwa hiyo alipopakwa mafuta, Mungu akaanza kutenda kazi njema ndani yake. Tunasoma wakati ambapo wana wa Israeli wote walikuwa wamemwogopa Goliath. Wote walikuwa wanaogopa na hakuna shujaa anaweza kupigana nao. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye Mungu ameanzisha kazi njema ndani yake. Haleluya. Wakati wote wanaogopa, akisimama Goliath asema nipeni mtu, wale wote wanakimbia. Hata mfalme mwenyewe anaitwa Sauli alikuwa anakimbia, anaogopa. Haleluya. Anakimbia. Hofu imeingia. Likisimama jitu lile linasema lilikuwa jitu kubwa, alikuwa na futi 9, ni nene, linatisha. Haleluya. Asubuhi ya leo, je, kuna mambo ambayo yanakutisha katika maisha yako? Yametishia maisha yako, kila siku naogopa. Asubuhi ya leo nataka nikuulize, kuna vitu ambavyo umeogopa. Kuna Goliath ambayo unamuogopa. Haleluya. Yupo Goliath ambayo unamuogopa. Asubuhi unamuogopa, mchana unamuogopa, kila wakati unamuogopa. Haleluya. Siku ile Daudi akasimama akamwambia mfalme, mimi nitaweza kupigana na Goliath. Akamuuliza, wewe kijana mdogo unawezaje kupigana na Goliath? Wewe ambaye huna na kuona huna chochote. Akamvalisha mavazi, akasema, mzee, haya mavazi siwezi kupigana nayo, nina nguvu isiyo ya kawaida ambayo Mungu anatenda ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Daudi amepakwa mafuta, akasema, mfalme, mimi nimepigana na dubu, nimepigana na simba, kwa hiyo huyu Mfilisti atakuwa mmoja wao. Haleluya. Kwa hiyo hebu sikiliza maneno makubwa yenye nguvu alikuwa anakiri huyu kijana. Lakini nataka kusema kuna kazi njema ambayo Mungu afanya nini? Ameanza. Yeye, hebu tulia tena. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yangu, ndani yako, atafanya nini? Ataikamilisha. Ilipoanza vita, alianguka hakuanguka? Daudi akamwambia Goliath, wewe unaunilia kwa fumo na mkuki, lakini mimi nafanya nini? Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umemtukana. Haleluya. Mimi siji kwa fumo, maana kwa nguvu zangu za mwili, maana kwa nguvu na uweza wangu, siji kwa ajili ya hayo, lakini mimi nakuja kwa jina la nani? Haleluya. Mtu ambaye anaelewa kazi njema anakuja kwa nani? Kwa jina la Bwana wa majeshi. Hebu sema kwa jina la Bwana wa majeshi. Anasema nakujia kwa jina la nani? La jina la Bwana wa majeshi ambaye umemtukana. Na tunaona siku hiyo Samueli, Daudi alimpiga Goliath kupiga. Hakuanguka. Alianguka Goliath. Haleluya.
Akanyang'anywa ule upanga wake, akakatwa na kichwa, kwa sababu Mungu alianzisha kazi njema. Je, kazi iliishia hapo ya Daudi? Nimesema katika maisha Mkristo usiridhike na pale ulipotokea. Haleluya. Kwa hiyo Daudi angeendelea kujivuna, asema mimi niliua Goliathi. Akaendelea hapo hapo. Mungu alikuwa na kazi njema zaidi, akiendelea hatua kwa hatua kwa ajili ya nani? Ya Daudi. Baadaye akawa mfalme, sivyo? Baadaye akawapiga Wafilisti wote, hakuna taifa ambalo lilikuwa anaweza kupambana naye. Kwa hiyo tumesema hivi, Mungu, haleluya, anaanza level moja. Nataka kusema kwamba Mungu ameanza level moja katika maisha yako. Tatizo lako ni kwamba usifunge masikio, usifunge macho. Nataka macho yaanze kuangalia mwaka ujao. Nataka uanze kuangalia mambo yanayokuzunguka katika nyumba yako. Mungu ameanzisha kazi njema katika maisha yako hatua kwa hatua, lakini ujue kwamba kuna hatua ya kwanza, haleluya, umepokea. Lakini nataka nikwambie kwa Mungu kuna mambo mengi, kuna furusi kubwa ambalo Mungu anataka uendelee kulifungua, uendelee kulifungua mpaka uone anaendelea makusudi ya Mungu ambayo amekusudia yanaonekana katika maisha yako, kwa sababu Mungu ameanzisha kazi njema. Haleluya. Mungu anaanzisha kazi njema. Daudi alifaulu kwa sababu aliendeleza mahusiano yake na Mungu kila siku. Tuko pamoja? Alifanya nini? Aliendeleza mahusiano yake na nani? Kila siku. Ili kazi za Mungu, kazi njema ziweze kuonekana katika maisha yako ya kila siku. Ili uanze kuona Mungu akikutumia kwa viwango vya tofauti. Ili uanze kuona Mungu anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Hebu jenga mahusiano. Haleluya. Daudi ni mmoja wa watu ambao kila wakati alimwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu. Ndio maana 90% ya Zaburi tunaposoma ni nyimbo na mashairi ambayo Daudi aliimba. Haleluya. Lakini Daudi si hivyo tu, moyo wake ulimpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Alipenda kumtumikia Mungu, alipenda kumwishia Mungu, alipenda kufurahia wema wa Mungu. Hicho ndicho kilikuwa ndani ya Daudi. Haleluya. Kwa hiyo kila siku Mungu alikuwa anafanya kazi njema. Haleluya. Zaidi ya yote Daudi alipigana vita. Haleluya. Ndio maana hapa kama upo Mkristo ambaye umeokoka, mojawapo ya kazi njema ambazo utafanya, utapigana vita na shetani kila siku. Utapambana na mambo mengi, lakini utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi alipigana vita nyingi. Haleluya. Na wewe, nimesema kwanza, alijenga mahusiano na Mungu. Alimwabudu Mungu, alitukuza jina la Bwana, alibaki kuwa mwaminifu katika neno la Mungu. Haleluya. Alijua kukiri vizuri ahadi za Mungu na alizisimamia ahadi za Mungu, na Mungu alitimiza zile ahadi ambazo Daudi alikiri. Lakini zaidi ya yote, kila wakati alikuwa ni mtu wa vita. Haleluya. Alienda kwa maadui, aliwashinda maadui, aliwapiga maadui, nguvu zote zilikuwa kinyume naye. Shetani alishindwa mbele za Daudi kwa sababu Mungu alikuwa upande wako. Na wewe kuna vita nyingi ambazo unapigana. Haleluya. Sielewi vita zako zikoje. Haleluya. Sielewi vita zako zikoje, lakini nataka kusema kwamba Mungu atakupigania, Mungu atakushindia, kwa sababu ni yeye ameanzisha kazi njema ndani yako. Haleluya. Ni yeye ambaye ameanzisha kazi njema ndani yako. Kwa hiyo Mungu anapotuita anapenda kutuongoza pale ambapo anataka tufike. Mungu anapokuita ana mahali anataka ufike. Usiseme ni hapo hapo panatosha. Mwambie kwamba niongoze kila siku. Nataka hatua nyingine zaidi. Nataka niende hatua nyingine zaidi. Nataka niende hatua nyingine zaidi. Mungu, jinsi unavyojitupa, jinsi unavyojipeleka, Mungu ataendelea kufungua milango. Ataendelea kufungua milango. Haleluya.
Usiridhike na kile ulichokataba mkononi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka kuweka mkononi mwako. Haleluya. Haleluya. Unasema nang'ang'ania hicho hicho pamoja. Uking'ang'ania hicho hicho kitapotea. Lakini mtu wa Mungu ambaye anaelewa Mungu ameanzisha kazi njema ndani ya maisha yake, hashiki kile kile, anaendelea, anasema kwamba na kingine. Haleluya. Leo umenibariki, nataka nione tena baraka zako. Leo nimeona mkono wako, nataka nione zaidi mkono wako. Leo umeniponya. Kuna watu wengine hapa wanasimulia jinsi Mungu alivyoponya miaka mingine mingi huko nyuma, lakini sasa hana ushuhuda wa matendo makuu ambayo amefanya. Nataka mwaka huu tunapoanza, mwambie Bwana nipe ushuhuda mpya. Mwambie nataka ushuhuda mpya, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda kazi njema. Haleluya. Nataka nizione kazi zako, nataka nione ukuu wako, nataka nione uwezo wako, nataka nione uponyaji wako, nataka nione mamlaka yako, nataka unitumie kwa viwango vingine ambavyo hukuwahi kutumia huko nyuma. Nataka Bwana. Mungu anapoona hiyo hali, anapoona huo moyo, Mungu anaongeza, anasema kule juu yuko kijana fulani, kule juu yuko mama fulani. Haridhiki. Unaweza kuwa mama usiku unasimama kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya huduma, unasema siridhiki, na kutaka Mungu, nataka uongezeke. Tumeimba wimbo Mungu aongezeke, unamwambia nataka uongezeke, nataka nikuone tena, nataka nione tena, nataka nizione nguvu zako tena, siridhiki na hali niliyo nayo, nataka niuone wema wako, maana wewe Mungu ndiye unaanzia kazi njema. Endelea kutenda kazi njema, kazi njema kwa kazi yapungua. Nataka niendelee kuona, nataka niendelee kukuona. Mungu anaheshimu maombi ya mtu kama huyo. Haleluya. Yeye alianzisha kazi njema, anakamilisha. Anakamilisha katika uzuri, anakamilisha katika mafanikio. Nataka tuanze kuangalia mwaka huu kwa mafanikio makubwa. Nataka uanze kuwa na maono mengine ya tofauti, kwamba Mungu atakwenda kufanya mambo ambayo hatujawahi kuyaona mahali hapa. Mungu anakwenda kuokoa kwa namna sio kawaida. Mungu anakwenda kuponya kwa namna sio kawaida. Mungu atakwenda kutuingiza katika watu wengine. Mungu anakwenda kuwainua watu kwa namna sio ya kawaida, kwa sababu ni Mungu ambaye anafanya kazi njema. Haleluya. Lazima akamilishe kazi ambayo ameianzisha. Mungu atakamilisha kazi zote. Kama ni mwamini umeokoka mwaka huu, kuna mambo mengi ambayo Mungu anapenda kukamilisha. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo hayajui, Mungu anapenda kukuonyesha. Haleluya. Inawezekana umemfahamu kidogo, mwambie nataka kufahamu zaidi, kwa sababu umeanzisha kazi njema katika maisha yangu. Haleluya. Inawezekana mwaka jana ulikuwa usikii sauti ya Mungu, mwambie mwaka usiridhiki mpaka nitakapoona unazungumza na moyo wangu, mpaka naisikia sauti yako, kwa sababu umeanzisha kazi njema katika maisha yako. Haleluya. Inawezekana kuna huduma Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameweka huduma ya uimbaji, Mungu ameweka huduma ya kuomba, Mungu ameweka huduma ya kushuhudia, Mungu ameweka huduma mbalimbali. Mwambie Mungu, naona kama kidogo kuna nuru fulani, kuna kitu fulani umeanzisha ndani yangu, na mimi nataka Bwana, usiangalie udhaifu wako, usiangalie kwamba mimi ni mama, usiangalie kwamba mimi sijui sana, hata kusoma na kuandika sijui sana, lakini kile kidogo, hebu sema kile kidogo, hebu shika hivi kile kinini ambacho Mungu ameanzisha. Mwambie Bwana, naomba ukiongeze zaidi, ukiongeze zaidi, ukiongeze zaidi, ukiongeze zaidi. Haleluya. Katika Isaya kuna mstari unasema hivi, mwanzi uliofanya nini? Uliopondeka pondeka. Anasema utafanya nini? Hatavunjika. Alafu amesema nini? Moshi. Yaani kwa wakati tulikuwa na koroboi kule kwetu tulikuwa na washa, vinafuka fuka moshi ile koroboi tupo pamoja. Anasema nini unafuka moshi? Nini? Utambi unafanya nini? Unafuka moshi. Anasema hata uzima. Anasema Yesu, haleluya. Kuna kitu fulani Mungu anazungumza na wewe asubuhi ya leo. Kuna kitu fulani Mungu amekuelekeza ufanye. Kana kwa kama kadogo dogo hivi. Hebu sema kana kwa nini? Kadogo dogo hivi. Hebu mwambie Bwana, haleluya.
Umesema mwenyewe mwanzi uliovunjika vunjika. Inawezekana hapo mtu uliovunjika ni mtu aliyekata tamaa. Tamaa moja. Ni mtu ambaye haoni mbele. Haleluya. Lakini bado yumo. Hebu sema bado yumo. Bado nini? Bado yumo. Anasema ni mwanzi uliovunjika vunjika. Asubuhi ya leo nasema Mungu ameanzisha kazi njema. Hata mwanzi uliofanya nini? Uliopondeka pondeka. Anasema atauvunja, atauimarisha. Anapenda kukamilisha, anapenda kukamilisha, anapenda kukamilisha. Mwambie Bwana, kale kadogo ukaongeze tena. Kale kadogo tena kaongeze tena. Haleluya. Kale kadogo kaongeze tena. Kale kadogo naomba kaongeze tena. Kwa sababu wewe Mungu ndiye Mungu ambaye unaanzisha kazi njema. Haleluya. Mungu anaanzisha kazi njema. Ulikuwa umeanza kuzimia, utambi unafuka moshi, kama ulikuwa huoni, unaona kwamba ni kawaida, furaha ya wokovu ilikuwa haipo, au wakati mwingine uelewi, umesikia neno la Mungu lakini halipati nafasi, unakiri maneno, unaona hayatokei, lakini bado kuna nafasi. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anaanzisha kazi njema, anataka kazi njema mahali hapa ili uendelee kusonga mbele. Haleluya. Mungu anapenda kufanya kazi njema kwa ajili ya kanisa. Kanisa tumeamua, na yale ambayo tumeamua kwa pamoja tunamwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa mahali hapa, kwa sababu Mungu ni Mungu anaanzisha kazi njema katika maisha yetu. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako, mwambie nakushukuru sana, nakubariki kwa sababu umeanzisha kazi njema katika maisha yangu, na mimi nasimama katika neno lako kwamba kama alivyosema Paulo, anasema kwamba niliamini ndio hili, kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ataikamilisha. Naomba ya Mungu katika yale machache ambayo umeanzisha, naomba uyakamilishe, naomba uyakamilishe, naomba uyakamilishe. Yale ambayo yamekuwa nusu nusu, naomba uyakamilishe, naomba uyakamilishe, kwa sababu Mungu huanzishi mambo ya ovyo ovyo, unaanzisha kazi njema. Oh Bwana, oh Bwana, naomba uyakamilishe. Simama hapo ulipo wakati tutapokuwa
Kalikamilishe kwako mchana wa leo. Kwa kila mmoja mmoja, Mungu ametuita tofauti kabisa. Sisi ni wapekee sana. Kuna upekee ndani yako, kuna upekee ndani yako na katika maisha yako. Mpaka leo, miaka hii unayo leo umeishi, kuna jambo ambalo Mungu anataka bado ulikamilisha. Kuna jambo ambalo Mungu anataka ulikamilisha katika maisha yako. Mungu amekuita leo, upo hapa na umesikia huu ujumbe. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukamilisha katika maisha yako. Hebu tafakari kwa kina. Unaweza kufumba macho kwa tafakari kitu gani ambacho Mungu unataka kukamilisha kwangu. Kuna kitu ambacho inawezekana nimefanya nusu au umekiacha huendelei tena, lakini Mungu anataka kukamilisha kitu katika maisha yako. Amen. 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 Amen.
Amen, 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 amen. Huu ni ujumbe mahususi kwa ajili yako. Narudia tena kusema maneno haya kama Mungu ametuita, kila mtu amemwita moja moja kwa kipekee kabisa. Hili ni neno ambalo limekuja kwangu katika masikio yangu na limeingia katika moyo wangu. Nataka kulitafakari na kuchukua hatua. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kumtumikia Mungu. Ni mwaka wa kuitika kumtumikia Mungu. Ni mwaka ambao Mungu atakukamilisha kazi yake kupitia wewe. Sasa ni kazi gani ambayo Mungu anataka kukikamilisha kupitia wewe? Si mimi sijui, na wewe mwenyewe hujui. Kama hujui, kuna nafasi ya kuchukua kwenda mbele za Mungu. Ukiangalia ile picha, tumesema ni mwaka wa kutumiwa na Bwana. Kuna mtu pale ameinama. Yule mtu amezama kabisa katika kilindi cha moyo wake. Anahitaji Mungu akamilishe kazi ndani yake. Sasa kuna hatua ya kuchukua ili Mungu akamilishe kazi ndani yako. Wakati mwingine tujatulia vizuri tumsikilize Mungu. Kuna wakati tumerukaruka na mambo mengi ambayo yanatuzunguka katika dunia hii. Hatujapata nafasi ya kumsikia Mungu. Kuna kazi gani ambayo atakamilisha katika maisha yetu? Huu ni mwanzo wa mwaka tu, ni tarehe 4 tu leo, ni tarehe 4 tu, siku ya 4 tu katika mwaka huu. Lakini tumesema kama ni mwaka wa kutumiwa na Bwana. Tujiweke wakfu kwa ajili ya kutumiwa na Bwana. Lakini Mungu mchana wale kupitia mtumishi wake amesema kwamba Mungu anataka kukamilisha kazi njema aliyoanzisha ndani yake. Mungu sio Mungu muumini wa kufanya vitu nusu nusu, hapana. Wakati mwingine serikali sisi wenyewe tuko tayari, tumejikataa. Tumekataa wito wa Mungu, tumekataa msukumo wa Mungu. Hebu mchana wale mwambie Mungu, kuna jambo gani ambalo unataka kukamilisha katika maisha yangu? Kuna jambo gani ambalo Mungu kukamilisha katika maisha yangu? Niko hapa Baba, nisaidie kuelewa, nisaidie kujua ni jambo gani Mungu unataka kukamilisha katika maisha yangu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ni jambo gani nataka kukamilisha kwangu, katika usichana wangu nilionao, katika umama wangu huu nilionao, katika uzee wangu huu kuna jambo. Kila mtu kuna Mungu, kuna jina ambalo nataka kukamilishe katika maisha yake. Nenda mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninajua ya kwamba neno lako linapokuja katika maisha yangu linakuwa na makusudi kabisa. Makusudi ya kunikabilisha, makusudi ya kunibadilisha, Bwana, makusudi ya kunipa hatua nyingine ili Mungu nikamilike Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimeona kama Mungu uliye hai, wewe sio Mungu ambaye unapenda kufanya vitu nusu nusu, vitu ambavyo havijakamilika katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao Bwana umemtumia sio mchana wa leo kuleta hili neno lako katika masikio yangu. Moyo wangu umekubali ya kupokea. Na kama Mungu kuna jambo nataka kulikamilisha katika maisha yangu Bwana, vile ambavyo ulimtumia Daudi mtumishi wako, ulimtumia kukamilisha kazi njema katika taifa la Israeli Bwana, taifa ambalo lilikuwa limetukanwa kwa miaka mingi kila siku. Oh, yule mtu wa Mungu Bwana alisimama katika nafasi yake, aliweza kukamilisha kazi njema kupitia yeye katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kulikuwa na vitisho vingi Bwana, tumejifunza kama Goliati, Bwana alijifunza kukuamini wewe, alijifunza kukaa chini na kujua kwamba anahitaji nguvu zako. Ndio maana alivyomkabili Goliati alisema ya kwamba nakujia kwa jina la Bwana, maana ya kwenda kukamilisha kazi ya Bwana ambayo umeanzisha ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye unatamani kazi yako itumike ndani yangu Bwana. Kazi yako ambayo Bwana umeanzisha kupitia maisha yangu Bwana ikamilike katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu omba, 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 usikae kimya, omba. Mungu hajaita mtu ambaye ni jobless, hapana. Mungu hajaita mtu ambaye anakuja kusanya kuondoka, hapana. Kuna jambo la kufanya katika nyumba ya Mungu, kuna jambo la kufanya katika ufalme wa Mungu. Uko hapa hujui chochote, mwambie Bwana nahitaji ukamilishe kazi yako. Mimi sijui ni kazi gani ambayo Bwana unataka ukamilishe, lakini niko hapa mchana unahitaji Bwana ukamilishe kazi yako. Baba nisaidie kukamilisha kazi yako, nisaidie kukamilisha kazi yako Bwana, nisaidie kukamilisha kazi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anahitaji utayari wako, utayari wako, utayari wako, utayari wako, utayari wako. Leo tumejifunza maneno ya kumtumikia Mungu. Asubuhi tumeona kama Baba Mungu anapenda kutuheshimu sababu tumetumika, tumfuate yeye ili tuweze kumtumikia yeye. Oh, tunapenda kumtumikia Mungu. Ni mwaka wa kumtumikia Mungu, ni mwaka wa kumtumikia Mungu, ni mwaka wa kusimama katika nafasi ambayo Mungu anataka tusimame. Ni kwa namna gani utasimama katika nafasi yako? Bali huu ni wakati wa kumwambia Mungu, ni wakati wa kumwambia Mungu, nahitaji sasa unitumie, nahitaji unitumie Bwana, nitumie katika jina la Yesu, nitumie katika jina Yesu, nitumie katika jina la Yesu, nitumie katika jina la Yesu. Wakati wa giza e Bwana, nitumie e Bwana. Wakati wa nuru e Bwana, nitumie. Wakati wa furaha nitumie. Wakati ambapo Baba kuna machozi mengi, nitumie katika jina la Yesu, nitumie katika jina la Yesu. Kamilisha kazi yako Bwana, kamilisha kazi yako Bwana, kamilisha kazi yako ndani yangu e Bwana. Nipo tayari e Mungu uliye hai, vivyo nilivyo e Bwana, nipo tayari Bwana, nipo tayari Bwana, nipo tayari Bwana, nipo tayari katika jina la Yesu, nipo tayari katika jina la Yesu, nipo tayari katika jina la Yesu. Mungu, kuna mtu anamuinua mchana wa leo, kuna mtu anamvusha mchana wa leo, kuna Mungu anajifunua kwako, anajifunua kwako mchana wa leo. Leo utajua mwelekeo wa maisha yako, leo utajua mwelekeo wa huduma yako, leo utajua mwelekeo wa wokovu wako, leo utajua kile ambacho Mungu amekuitia ni nini amekuitia katika jina la Yesu. Oh, jiachie mbele za Mungu, jiachie mbele za Mungu, jiachie mbele za Mungu, jiachie mbele za Mungu. Huu ni mwaka wa kuwajibika, ni mwaka wa kuwajibika katika nyumba ya Mungu, ni mwaka wa kuwajibika katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Vyovyote vile ulivyo, una hali gani, lakini mwambie Bwana, nimejiachia tu. Yamkini kuna vitu ambavyo vimekusonga songa, lakini mwambie Bwana, mimi nimekuja kwako, najiachia kwako, najiachia kwako katika jina la Yesu, najiachia kwako katika jina la Yesu. Repa kasarababoseke rinakababoseke ribazaina rakotarababoseke. Tumekiri ya kwamba Bwana, huu ni mwaka wa kutumwa na wewe, e Mungu ulio hai. Baba, nitume mimi, nitume mimi e Bwana, kama Isaya alivyosema ya kwamba ndipo hapa niposema mimi hapa Bwana nitume, nipo tayari Bwana. Kamilisha kazi yako, kamilisha kazi yako katikati ya watu wanaonizunguka, kamilisha kazi yako oh, katika sehemu ambapo napokuwepo, kamilisha kazi yako Bwana katika huduma yangu, kamilisha kazi yako kwa kile ambacho umeweka ndani yangu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Raka ya babu saindere bazaika oribosa. Kafumba macho yako pale ulipo, fumba macho yako, tafakari kwa ndani. Huu ni mwaka mwingine. Orabasia rabakaya tarababoshe ketere babazainda. Mwaka mwajana umepita, Mungu ametupa neema ya mwaka mwingine. Wakati wa mwaka mpya, mtumishi wa Mungu alifundisha ya kwamba alitolea mfano wa mti ambao ulikuwa unapendeza sana, unanawiri kwa nje. Oh, Yesu akati anapita aliona ule mti unapendeza. Akiwa na njaa akasema ngoja niende kwenye huo mti niangalie kama kuna tunda lote nile nipate nguvu. Lakini la hasha, alipofika kwenye ule mti aliangalia akaona mti umependeza lakini hauna tunda hata moja. Ule mti ulilaaniwa, ulilaaniwa kwa sababu haukuwa na matunda. Mungu anataka tuzae matunda. Mungu anataka tuzae matunda. Mungu anataka tuzae matunda. Okeria babo shekeria bandaya. Rerakapopo sheketere babazaya. Wakati mwingine tumezoea maisha yetu, tumezoea kuingia na kutoka. Tumekuwa watu wa kawaida tu ambao hatujali, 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 hatujali. Lakini Mungu anataka afanye kitu kipya mchana wa leo. Anataka kufanya kitu kipya mchana wa leo. Mungu anataka aweke shauku ya kutumika ndani yako. Kama uko hapa mchana wa leo, unataka Mungu akutumie, anataka Mungu akufanye jambo jipya, anataka Mungu akamilishe kazi ndani yako. Inawezekana kuna wakati ambapo ulikuwa unafanya vizuri sana, leo hii umefanya vitu nusu nusu, umeachia tu, umewezekana umesema kwamba inatosha, lakini Mungu hajasema inatosha. Mchana wa leo anataka kukamilisha kazi ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Kama uko hapa, sijui niseme, lakini nataka Mungu akuinue mchana wa leo. Njoo mahali hapa katika jina la Yesu. Njoo mahali hapa. Mungu anataka kuinue mchana wa leo. Mungu anataka kamilisha kazi yako ndani yako. Rapa sekere baba zainda rabakai. Huko hapa unatamani kweli kutoka ndani ya moyo wako Mungu akutumie katika mwaka huu. Kwa namna yote ile Mungu akutumie akamilishe kazi njema ndani yako. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Oh, ripo seketa ndarabakaya. Mungu hajamuita mtu akae tu. Hapana. Hajatuita tukae tu, hapana. Ni mwaka wa kutumiwa na Bwana. Ni mwaka wa kutumiwa na Bwana. Uwe tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uwe tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uko mahali hapa uelewi, huna mwelekeo wote, mwambie Mungu niko mahali hapa. Huna mwelekeo wote, mwambie Mungu niko mahali hapa. Rapokosekere bandaya rindoko bobosika taribazaya. Ni nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu. Mungu ameweka nafasi ya pili. Mungu ni nafasi ya pili ambayo ametupa. Ametupa nafasi ya pili katika mwaka huu. Mungu anataka kamilisha kazi yake, kazi ya kupitia wewe, kupitia kina mama ambao mko hapa, kupitia kina mama mko hapa, wewe uko hapo, moyo wako ni mgumu, umekaa mwaka hadi mwaka, hujazaa tunda lolote, upo Tu katika nyumba ya Bwana. Leo hii Mungu atakamilisha kazi ya Bwana, atakamilisha kazi ya Bwana. Ukufika hapa, nyosha mikono juu, jiachie mbele za Mungu, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Tumejifunza asubuhi ya kwamba Mungu anaweza kutumia yoyote, anaweza kutumia chochote kwa ajili ya kazi ya Bwana, anaweza kutumia chochote kile ambacho ni kidhaifu, anaweza kutumia kidhaifu kabisa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wewe uko hapa, inawezekana ni mdhaifu kabisa, huelewi kabisa, lakini Bwana anaweza kukuinua katika mwaka huu ukawa mtu mwingine, ukawa Daudi shujaa ambaye Bwana anawekeza hazina zake ndani yako. Rakarababoseke rabazaya ropoposeke tandere babozia rikota rababoseke dere bazaya jokori babasia ndarabakaya. Naomba watumishi wa Mungu tupite tuwekee mikono ya Bwana watumishi hawa. Mungu ataka kujitwalia sifa na utukufu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani shujaa mwingine, shujaa mwingine e Bwana, shujaa mwingine Mungu katika mwaka huu, shujaa mwingine katika mwaka huu. Baba, inua, inua, inua huduma iliyokufa, huduma iliyokufa ndani yake, huduma iliyokufa ndani yake. E Bwana, kuna wengine kwa wanafanya kuomba na kufunga, lakini sasa hawafungi tena. Inua tena huduma hii, inua tena huduma hii Bwana, roho ya ushawishi ndani yake. Wengine kwa wanasoma neno la Mungu, lakini sasa ile taa imezima, ile taa imezima, ile taa imezima, ile taa imezima, ile taa imezima. Washa tena taa, washa tena taa, taa ile iwake, taa ile iwake, iangaze, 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 iangaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rapapoposeketaya bazaya rindokoboboboseketara bazaya. Mwambie Bwana akutumie. Wewe umekaa huko usikae tu, nyosha mikono yako, mwambie Bwana akutumie, mwambie Bwana akutumie, usikae tu, mwambie Bwana nitumie, mwambie Bwana nitumie. Kwa namna gani Mungu atakutumia wewe haujui, lakini Mungu atakutumia, atakutumia kwa viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Andaa jeshi lako Bwana katika mwaka huu, Mungu uliye hai, andaa jeshi lako, andaa jeshi lako Bwana, andaa jeshi lako Bwana, andaa jeshi lako Bwana. Yekereba baboseke rinda kababa kora bazaya. Kuna kazi kubwa mbele yetu, kuna kazi kubwa mbele yako, kuna kazi kubwa mbele yako ambayo Mungu anataka kuikamilisha. Kuna kazi kubwa mbele yako, kuna kazi kubwa mbele yako. Ripokosikire bandaya, kuna kazi kubwa mbele yako, kuna kazi kubwa mbele yako. Jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana, mtu wa Mungu, jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Mungu atakutumia, atamtumia yoyote katika jina la Yesu. Rapakosia narababosia reketerebaboboseke riposa kanda rababazaya ripoko seketere babazainda ripoko sekere babazaya. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Bwana, achilia nguvu zako watumishi wako. Yekerebaboseke babazaya. Bwana kutumia katika jina la Yesu, Bwana kutumia katika jina la Yesu. Bwana kamilisha kazi yake, Bwana kamilisha kazi yake, Bwana kamilisha kazi yako kupitia mtumishi wako, kamilisha kazi yako. Ripoko sia na Roho Mtakatifu. Yeketarababos yekendere babasaya, kamilisha kazi yako Bwana, kamilisha kazi yako e Mungu uliye hai Yesu Kristo, kamilisha kazi yako Igumbilo, kamilisha kazi yako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yekere bababababo yekendere babazainda rabaseke rikorababababosia ramakarababose rindakababokoribasaika. Neema yako Bwana ya utumishi, neema yako katika jina la Yesu, uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako. Pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea kuwezeshwa katika jina la Yesu. Rudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Reka ya baba yekokoseke ndarabababababo yekerereboseketarababadaya yeketererebosakanderebazaina repopopobosika. Power of the Holy Spirit, power in the name of Jesus, power in the name of Jesus, power in the name of Jesus. Repokosia ndarabakaya retetetetebosika randokobobosia baka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwezo wa Bwana, mamlaka ya Bwana, vipawa na karama ndani yako vitumike katika jina la Yesu. Inuka tena, inuka tena katika jina la Yesu, inuka tena katika jina la Yesu, inuka tena katika jina la Yesu. Rapaseke ya banda repopoposeke tandere babazaya. Asante kwa moyo uliovunjika vunjika, asante kwa moyo uliopondeka. Ee Mungu uliye hai, hutaudharau, hutaudharau Bwana, hutadharau moyo uliovunjika, hutadharau moyo uliovunjika. Ee Bwana, huo moyo uliovunjika, huo moyo uliovunjika Bwana utauthamini, utauthamini mchana wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rapakasi andara babo sekerebozaya Ridokobobobose ketarabazaya. Yetapapapobose ketarababa. Usikae kimya, hebu omba, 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 omba. Omba mtumishi wa Mungu, omba, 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 jiachie mbele za Bwana. Mungu na kwa jambo nataka kulikamilisha mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Achilia neema yako Bwana ndani ya moyo wangu. Achilia neema yako Bwana ndani ya moyo wangu Bwana, katika eneo ambalo umeniitia. Mungu nikamilishe. Bwana nikamilishe. Bwana nikamilishe. Bwana nikamilishe. Bwana nikamilishe. Bwana nikamilishe. Bwana nikamilishe katika jina la Yesu. Bwana nikamilishe, Bwana nikamilishe, Mungu aliye hai, nikamilishe katika jina la Yesu. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwa jina la Yesu. Rapapo sheketari bazaya. Rakapapo sheketari babazia. Ratakababo sheketari bazaina. Randokobabo sheketari bazaina karabasaika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapapobush. Yerebabosa karababa rererosa kerebabandaya rendorobosha ketari babazaina karababosha keteri babazaina rapoko seina rababazaya. Uko hapa, uko hapa, unatamani kuokoka, hujapatana na Mungu. Leo umesikia injili hii. Injili inapokuja inakuwa na lengo na makusudi. Hujapatana na Mungu, unajua njia zako sio njia nzuri, unajua kabisa wewe mwenyewe unafahamu maisha yako ni maisha ya giza. Lakini mchana wa leo Mungu anataka kurudisha mahusiano yake kwako. Anakutamani, anatamani maisha yako yapatane na yeye. Kama uko hapa, nyosha mkono wako pale ulipo, mwambie Mungu, natamani kupatana, niko tupatana na wewe katika maisha yangu. Nimeishi katika maisha ya giza, njoo mahali hapa mbele. Kwa hatua, njoo mahali hapa mbele. Rapokosikanda rababosia. Njoo mbele, njoo mbele. Kama uko hapa njoo mbele. Yesu yuko mahali hapa. Anatamani roho moja ambayo imepotea, anataka kurudisha. Kuna furaha kule mbinguni mtu mmoja anapotubu mbele za Bwana. Kama mahali hapo uko ndani, mahali hapo hujaokoka kabisa. Hatujui siku wala saa. Hatujui siku wala saa. Mungu anapoleta ujumbe kwako, analeta ujumbe ambao utakao kazi haraka. Rako sekeri babazaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ratoko shekeri babazaina rabakora. Okorobo shekeri babazaina rababosha. Rapopokoro babasia. Lakini kama unaumwa pia, kama unaumwa huko mahali hapo unahitaji uponyaji wa Mungu, njoo mbele. Nafasi bado ipo. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kututengeneza. Hatuwezi kumtumikia Mungu kama unasikia una udhaifu ndani yako. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, anataka kuponya kabisa. Kama uko hapo unaumwa, neema ya Bwana bado iko mahali hapa. Katika jina la Yesu. Ratokobobo shikiri bazaya. Randokobobo shikiri babazainda. Tarabapoko shikiri babazaita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako, imba wimbo huu. Mwambie Bwana, nimeamua kukufuata wewe. Kufuata ye. Ratababo shikiri babazana rabakura basaya. Yekere babo shiketa rababazaya. Kufuata sitarudi. Sitaru. Rakorebo sheketa rababazaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yesu akarababo shekelebo. Pigwa katika jina la Yesu. Pigwa katika jina la Yesu. Wewe shetani. Pigwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rapoko shekelebo babazaya. Kwa jina la Yesu. Toka. Achia maisha yake. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. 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 Moto, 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 moto. Pigwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo hii mwisho. Leo mwisho. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Leo mwisho, in the name of Jesus. Pigwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Moto wa Mtakatifu. Moto wa Mtakatifu katika jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Rapapapapoposeketanderebosaya. Ripokoseketarababa. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh, sitarudi, sita, nyosha mkono wako. Sitarudi tena, sitarudi, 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 sitarudi. Hebu sema juu, sema juu, mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya upendo wako, kwamba Mungu umeniita, umeweka kitu cha akiba ndani yangu kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya taifa lako. Ndani yangu Bwana, uende ukamilishe kile ambacho umeanzisha ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Huduma yangu ambayo ilikuwa imekufa ifufue tena, ikamilike Bwana. Kamilisha kazi yako ndani yangu katika jina la Yesu. Ile kazi njema ambayo Bwana ulianzisha katika maisha yangu nilivyokufuata wewe, leo hii nipo tayari, natamani unitumie katika mwaka huu. Tumesema ya kwamba ni mwaka wa kutumia wewe katika jina la Yesu. Nitumie Bwana, nitumie katika eneo langu, nitumie katika jina la Yesu, nitumie katika jina la Yesu. Nipo tayari kutumika kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini.